Tumpigie makofi kwa huyo mzee mstaafu kabisa. Inawezekanika akawa mzee na mstaafu chipukizi, sijaujua umri wake, lakini walau ametupatia hivyo vikombe. Na kwa sababu hiyo basi tutavibariki na hatimaye basi vitaanza kutumika rasmi katika parokia yetu. Kwa hiyo basi muombe Mungu atusaidie ili basi wazee na wastaafu wengi waliochipukizi na wale wenyewe waliofikia umri au waliostaafu basi wapate kujitolea. Mara nyingi mtu akizeeka anasema hana cha kutoa. Hapana, tunavyo vingi ambavyo Mungu ametupa, au sio? Tumepewa vingi vya ambavyo unaweza kuvitoa. Tena ukiwa mstaafu unakuwa na muda kabisa wa kusali kama Shemasa alivyotuhubiria. Ukitoa muda ndio hiyo Mungu anaupokea muda huo. Unasali kwa ajili ya kanisa, unasali kwa ajili ya parokia, unasali kwa ajili ya jumuiya, unasali kwa ajili ya familia mbalimbali. Mungu naye anapokea sadaka hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi sasa tutabariki. Bwana wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Mungu, wewe umependa tukutolee dhabihu safi ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo katika kila azimisho la misa takatifu. Ungependa tupatanishwe na dhabihu hiyo, yaani mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Ungependa tuweze kukaa katika amri zako, kufuata sheria zako. Ungependa tukukumbatie wewe tu, na hatimaye ungependa tuweze kufika kwako. Basi Mungu, tunakuomba uweze kuvitakasa vifaa hivi vitakavyotumika katika kila azimisho la misa takatifu, ili basi wale wote watakaopokea na wale wote ambao watamtazama Kristo kwa njia hii, basi waweze kupata uponyaji, waweze kupata mafanikio, waweze kupata nguvu ya kuweza kukutangaza na kushuhudia wewe kwa watu wote, kama alivyo Mtakatifu Agustino aliye msimamizi wa shirika la wazee na wastaafu. Kwa tamaa hiyo hiyo leo hii amekuwa kwako akifurahi pamoja na watakatifu wote. Basi Mungu, tunakuomba unapozidi kuvitakasa na kuvibariki vikombe hivi, kalisi hii na hivi vyombo ambavyo basi vinatumika kwa ajili ya maadhimisho ya Ekaristi Takatifu, basi kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria Mtakatifu Mama Mungu, watakatifu Mashahidi Uganda, Yohane Paulo wa Pili, Mama Teresa wa Kalikuta, Mtakatifu Ambrose, Mtakatifu Agata na Mtakatifu Agustino na watakatifu wako wote, daima wote watakaopokea wakinge na nguvu za giza na nguvu za yule mwovu shetani, na kuwajalia afya na mwili kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakimbilia kweli siku zote kila tuingiapo hatarini. Tumsifu Yesu Kristo.